Harmonize, unazungumzaje usiku wa Harmonize na miaka 10 ya EFM na TVE?
Ndio. Kwanza nianze kuzungumzia na miaka 10 ya EFM na TVE. Kama Mheshimiwa Rais alivyosema, sio kazi rahisi kuanzisha kitu na kikaweza kuendelea, na si kuendelea tu. Unajua kitu kinaweza kikaendelea lakini kikadumaa, kinaweza kuendelea na kukua. Tunaelewa katika kila kitu kuna changamoto, lakini kuweza kukabiliana na changamoto na kuhakikisha mnasimama na kuendelea kufanya mambo mazuri ni kitu cha kupongeza. Kwa hiyo kipekee ni mpongeze mkurugenzi wa EFM Mr. Francis Caesar au Baba Gigi mume wangu, yeah.
Mume wako.
Lakini pia niwapongeze wanafamilia wote wa EFM, nikimaanisha kila ambaye anahakikisha anatumia akili yake, anatumia nguvu zake, anatoa jasho lake kuhakikisha EFM inakuwa pale ilipo. Lakini pia tukizungumzia usiku wa Harmonize kwa ujumla, ni kitu kile kile, kumpongeza kwa kukua. Harmonize aliyokuwa miaka 5 10 nyuma sio huyu tulomuona leo. Ni Harmonize alokuwa kama Mheshimiwa Rais alivyosema, of course aliongelea vitu nadhani overview yote, kiakili, kila kitu. Naye amefanya kitu kikubwa lakini sio kikubwa tu kwake, kikubwa kwa tasnia nzima nadhani ya Bongo Flava. Mpaka rais anakubali mwaliko, anaheshimu, anafika. Ni hatua kubwa sana. Hata mimi naitamani kusema za ukweli.
Nice.
Yeah.
Kwenye hiyo miaka 10 umekuwa ukimsupport vipi ambao umesema ni mkurugenzi na mume wako kwenye namna kuhakikisha kwamba anaweza kaa anarudi sometime ana stress, maspika amefanyaje, sijui ofisini na hiki, kwenye kumsupport kama mke kuhakikisha anafanikisha hii ndoto ambayo alikuwa ameianza?
Kikubwa ni kuplay nafasi yangu kama mama na mke nyumbani, lakini ninaweza kusema pia wanaume sio watu wa kuongea sana. Sio watu wa kuongea sana, especially vitu vinavyoumiza, kwa sababu wanaamini sisi wanawake hatuwezi kuhandle pressure na maumivu. Kwa hiyo mume wangu pia sio mtu hata wa kuongea sana, sijui kuna hiki kinasumbua, kuna nini, lakini always iwe kuna zuri kuna baya, support kubwa ninayompa ni ya maombi. I pray for my husband like crazy. Yeah, namuombea sana.
Nice. Kwenye hiyo hiyo niliona hata yeye pia amekusupport siku moja akashare na akana kuuliza hivi mkiwa kule location kwenye jua kali huwa mnavaa nguo, kumuomba ridhaa ya kukuruhusu uweze kwenda kushuti jua kali ilikuwaje?
Kwanza ninaweza nikasema Mwenyezi Mungu amenipa mume wa tofauti sana. Amenipa mume wa pekee sana. Watu wengi wanaweza kudhani ilikuwa ngumu, nimekaa nimejipanga sijui ni nini. Mume wangu mimi ni mtu wa kunisupport, hata kama mmekuwa mkiangalia tangu tumekuwa na mahusiano, hajawahi kunikataza kitu chochote, especially kitu kinachohusisha maendeleo yangu. Japo ni binafsi, lakini mume wangu ni mtu anayeamini kwamba yeye ana tunu ndani, yani hajaoa mwanamke wa kawaida. Kwa hiyo in order ya mimi kuendelea kuwa tunu ndani, siwezi kufanya vitu vya kawaida.
Okay.
Kwa hiyo na anahakikisha, hata yeye anasemaga sasa nikikufungia tu ndani, wewe utaendeleaje kuwa Lulu huyu nilokukuta huko hivi? Kwa hiyo tu mwanaume kuwa na reasoning hiyo ya kusema kwamba nikikukataza usifanye hiki na hiki, hauwezi kuendelea kuwa hivi. Ndio hapo ninaposema namshukuru Mungu nimepata mtu wa tofauti na wa kipekee. Nyewe si mnajijua.
Of course. Na kwenye hicho ambacho amekusupport wakati unaanza kushuti jua kali, kwanza maneno yalikuwa mengi kwa sababu umeenda kumreplace Mimi Mars. Wengine wakaanza oh, amepoa, hajachangamka kama Mimi Mars, oh mara hapatii kama Mimi Mars na vitu vya namna hiyo. So kuliweka hilo sawa kwamba yale na ulikuwa unayapokeaje watu zile comment, japo wengine walikuwa wanapongeza wanaona wanafanya vizuri, ila wengine wakawa wana diss kwamba hapatii kwenye hiyo nafasi, Lamata amechemka. Wewe kwako hiyo pressure ilikuwaje?
Kusema za kwanza sitaongelea kwa undani kwa sababu hichi kitu kiko ndani ya Lamata Village. Hatukuwahi kutaka kukiongelea, au pengine tulitaka tukiongelee kwa namna very official, ila nadhani hatuwezi kukimbia ukweli kila siku. Mimi ni mtu tofauti sana. Pengine labda nimeshakutana na kukataliwa kwingi to a point ninahisi ili nifanikiwe ni lazima nikataliwe kwanza. Lakini pia napenda watu waelewe kwamba ukiona director anabadilisha mtu kwenye kazi yake, mtu wa kwanza kuumia kabla yako wewe mtazamaji au mfuatiliaji ujue ni yeye, kwa sababu tayari anakuwa amezoea ile nafasi, tayari kuna namna yeye ashamweka kichwani. Kwa hiyo unavyoona amebadilisha kuliko kumattack. Mimi nilikuwa namfikiria Lamata zaidi, mimi nishazoea kuliko kumattack. Nadhani ni muda ambao watu walitakiwa kujiuliza. Hakuna mtu ambaye ni chizi tu anaamka anabadilisha. Nadhani yeye ni mtu wa kwanza. Mimi the first day Lamata amenifuata, niliona frustration kwenye uso wake. You understand? Lakini tukirudi kwenye huyu kasema afai afanye nini, Jamani, si mnajua hata kuna marais, kuna mtu anaingia barabarani wanaandamana, rais hafai, ataacha kiti chake kwa sababu ameandamana. Mimi nilisema tutaforce. Na si mnaona?
Okay, kwenye ile clip ambayo pia aliposti mume wako kwenye Instagram akikuuliza kuhusiana na jinsi ambavyo waga mnashuti sometimes mkiwa kwenye scene na zile mkiss na nini, alikuwa anamaanisha sometimes huwa alikuwa anatania.
Yeah. Alikuwa anatania tu kwa sababu anajua hakuna extreme intimacy ambayo imepitiliza kwenye zile kazi. Of course hata wao kwenye makubaliano yenu mnakubaliana kwamba kuna hiki na hiki sitoweza kufika kwenye umbali huu, lakini pia ili tusipoteze uhalisia sana, sitoweza kujibana sana. Kwa hiyo inabidi mizani ina balance, na of course unamshirikisha mume wako. Mume wangu mimi ni muelewa, as I said before.
Vigezo gani ambavyo pia unaviangalia wewe kwenye tamthilia ili uigize Lulu kama Lulu, labda let's say wanakuinvite?
Kazi iwe nzuri, mazingira yangu ya kazi yawe mazuri, ushirikiano uwe mzuri, that's it. Mi sio mtu wa kuchagua sana, napenda sana kujifunza vitu vipya, kukutana na watu wapya. Kwa hiyo sina groups, labda nitafanya na watu aina hii tu peke yake. Kazi tu iwe nzuri, iwe kazi ambayo itanisogeza mimi mbele na sio kunirudisha nyuma.
Sawa, tumeforce vizuri na tumeona watu wameanza kuelewa na wanapenda ambacho nakifanya. Wewe uhusiano wako na Mimi Mars kuiweka sawa na kuiweka vizuri ukoje? Alikucheki pia wakati hata umekabidhiwa kijiti ama mna ushikaji mna
Hapa hatuna ushikaji, hatuna uhusiano wa karibu, hatujawahi kuwa nao, ila ni watu ambao tukikutana tunaongea. Nadhani yeye tayari alikuwa kuna namna yao washamalizana nao ambayo she was okay. Every part was okay. Nadhani Watanzania tu kuna muda tunapenda ku exaggerate vitu na kuvifanya tu viwe katika aina. Nadhani ni watu ambao wanapenda kuona taharuki taharuki, watu wagombane gombane. Actually baadhi ya Watanzania.
Na pia mama amezungumza kuhusiana na sanaa yetu kukua zaidi.
So
Unahisi kuna sehemu gani ambayo unahisi kwamba bado haijafanyiwa utafiti zaidi ili sanaa yetu ikue zaidi?
kiukweli hilo swali ni pana na sehemu sio moja, zipo nyingi kadhaa, lakini kama tunavyoona hii ni njia moja ya kutuonyesha kwamba atashirikiana na sisi kama ameweza kualikwa na kuitika wito. Nadhani kwa sasa nisikwambie wewe, ninaamini kama ameanza kushirikiana na sisi ni wakati mzuri wa sisi pengine kuongea na taasisi husika, bodi ya filamu, tumwanzishie yeye mama kwanza, yamfikie, then tutapata majibu. Guys, good night. This was okay.
Namaliza. Ni ngumu kukupata. Ndio maana leo tumepata nafasi tunaongea.
Yes. Yes.
Kuna kipindi watu waliwashindanisha sana mtandaoni na Hamisa na nini kuhusu mambo ya hivi, huyu ana hiki na hiki, mara wewe viwanja, na uzuri unajua kuwajibu.
Yeah.
Kwenye ile kuna muda tunaona unaposti kama uko site na nini. Tutegemee Lulu kwenye mjengo wake yeye kama yeye.
Wewe unaamini post? Hivi unajua mimi naweza nikaenda kupost nje ya nyumba ya mtu nikasema ni ya kwangu.
Yeah.
I think kuna muda ifike Watanzania tuamini, tujue kwamba kuna reality na kuna not fake, inaitwa jamani, vitu vya kizungu vishanitoka.
Fake.
Yani sio fake, sio rumors bwana. Yani kama show fulani, kuna show off na kuna reality, you understand? Showbiz, thank you. Kuna showbiz na kuna reality. Sisi wasanii tunaruhusiwa kufanya showbiz. Ni part ya kazi yetu. Kuna muda ili mshtuke, mtuelewe, mtuamini, lazima tuwaongopee. Sawa? Lakini kuna reality na wengi mmeona hata wasanii wengi pengine wakiumwa, wakifariki, sio vile tulivyokuwa tukiviona. Sawa. Kwa hiyo sio, haimaanishi kwamba kila ambaye haonyeshi vitu vyake basi hana, au kila anayeonyesha anavyo. Mimi kama nilivyosema mwanzo, Watanzania wanapenda mambo ya taharuki, imradi tu muonekane mnashindana. Mimi kwanza kwenye maisha yangu sishindani na mtu. Nimekuwa katika misingi hiyo, nimekuwa katika misingi ya kuziishi njia zangu na kuamini katika kile ambacho Mungu ananibariki nacho. Ikitokea mwingine kabarikiwa zaidi yangu, namfurahia nikiamini na mimi kuna siku yangu itafika. Isipofika, sikupangiwa pia si mbaya. Sijawahi kulala njaa, kwa hicho nilichobarikiwa kinatosha. Kwa hiyo mimi sijawahi kujisikia pengine labda vibaya au nini. Ninaamini tu sometimes kuna watu labda wanataka tu wenyewe wachangamke, wajisikie vizuri, au wakufanye wewe ujisikie vibaya, ujisikie, unajua sisi binadamu tuko tofauti.
Wewe umesema ushindani. Vipi mzazi mwenzako akimleta mtoto wake ambaye ni amezaa na Hamisa kwako kuchanganyikana na kina G, hiyo ikoje?
Hamna shida, ile ni familia. There's no, kuna, yani hiyo ni fact ambayo haiwezi kupingwa. Huo ni ukweli ambao hata tukisema tukaukatae wapi, they are sharing blood, wana share damu. Ni kitu ambacho huwezi kupinga, you understand? Na sidhani kama watoto wana shida yoyote katika, unless sisi wazazi tutawapandikiza shida, you understand? Kwa hiyo mimi sina shida, sina tatizo. I'm cool, very cool. And of course
Watoto wako washaenda kwa Hamisa na wenyewe?
wale wanakutana kwa baba yao.
Ah, okay.